Hey guys, my name is Bullet Olv the Heavyweight, na leo tuko hapa ndani ya Wazito TV ndani ya Tubonge Show. Na venye unacheki niko na mzito mmoja hapa, nataka tupige pige naye story, tujue ametoka wapi, anafanya nini na anaendelea kufanya nini. Juu hapa tumempata pia akiwa kazi, so anasema tufanye tuharakishe kiasi. Unaitwa aje bro?
Naitwa Kaponye, jina ya usanii.
Naitwa Kaponye.
Yeah.
Kaponye anafanya nini kwa industry?
Kwa industry, mi ni trapper.
Okay, wewe una trap vibaya sana.
Mi na trap na sing yote.
Okay.
Ah.
So ni ngoma aina gani? Kuna gospel, ni gospel ama genge? Unajua au gospel, unajua kuna trap za gospel, kuna zile trap zenye za secular.
Ah, the secular.
Okay.
Mi napiga secular trap, yani hip hop, yani ile.
Okay.
Yeah.
Na unajua huku msee akikuja anafanyanga freestyle kwanza. Huwa tunatangulia na freestyle tunayo, alafu wase wangu wataleta watasema hapo kwa comment msanii amekuwa aje. So nataka tupe wapigie freestyle moja moto acapella.
Oh, hivyo freestyle tu moja.
Yeah, moja.
Oh, inaenda hivi. I know you hear me bro. Natoa stress na wine. No check pale nimesign. Kidogo tu tu sema why. Nikicheki luku bye bye. Mnasemaje kila mara yani kumekuwaje? Leta bozana sahani knock knock pale mlangoni nani ni Aisha ni watu jirani moga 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 ongeza tei soga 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 oh my way heri ninyeshewe hapa kwa rain fuck brothers Abel and Cain wife material mina maintain yeah Kaponya.
Okay, ni moto. Alafu nimesikia wanaleta boza na sahani ama?
Kitu kama hiyo ni part of mistari.
Okay. So unajua ikifika hapo kwa boza, we ni unatumia kiasi ama?
Ah. Mi na legalize kidogo tu, si ati vile.
Okay. Ya kuchangamsha tu.
Ah, kiasi ya kuchangamsha mistari.
Okay.
Ah.
So niulize, kuna ule tu msanii akikuja hata kwa geti yenyu huwezi perform. So unaweza tuambia ni nani?
Kwa geti
Akikuja kuperform hata kwa geti yenyu hapo huwezi tokea.
siwezi tokea kwa geti yetu na siwezi tokea.
Yeah. Yeah.
Tricky.
Yeah.
Mi napenda wasanii wote lakini sasa
Hakuna tu ule msanii mwenye unaonanga unashindwa, "Ah, hii ni nini? Huyu ni anafanya nini? Huyu hata siwezi."
sioni yani.
Umesema hata ule wa nini akikuja, ule wa mwenye anaimba Mugithi mnachangamka na yeye. Mwenye anaimba yani ngoma zote tu.
Ah, sasa mi siwezi sikiza Mugithi.
So hakuna msanii anakusinyanga tu kwa industry.
Ah. Mi nasikia kila ngoma.
Okay.
Mi nasikia kila ngoma.
Okay. Na ni msanii mgani unajua kwanza wasa wanashindwa ulianza muziki lini na ulianza na nini ilikuchangia hadi ukaanza muziki?
Ah. Ah, kenye ilichangia nikaanza muziki ni venye nilikuwa high school. Form 2 hapo, unajua sasa marapa walikuwa wengi kwa daro, vitu kama hiyo, unaona? Ah.
Ukajipata pia una rap rap.
Nikajipata pia mimi na rap naandika mistari ngori tena.
Okay.
Ah.
Na umekaa kwa hii industry muda gani?
Like 4 years from now.
4 years.
Ah.
Okay, so ngoma ni ngapi?
Ah, mimi nimeandika ngoma around 500.
Ngoma 500. Na kurekodi umerekodi ngapi?
Nime ni mbili.
Okay.
Ah.
So bado tungojee hizo ngoma zingine 498.
498, ngojeni 498, lakini hizo mbili yenye nimerecord mtazisikizia.
Okay.
Ah.
So umesema hizo zingine tazisikizia.
Ah.
Okay. So niulize, na ni msanii mgani wewe unakuwa umefuatilia sana hii Kenya?
Hii Kenya, Willy Paul.
Yeah. Unasema ni msee wa Poze. Na ndo watu wengi wanamchukia.
Mimi ni msee wa Poze. Hapana, hapana.
Eh?
Unajua Poze ako na content. Poze anakuwa na content sana.
Okay.
Willy Paul anakuwa na content. Ukiangalia hata venye anaimba, si venye wengine wanaimba. Yeye kuimba yake ni style yake. Yeye ndio kitu nimekuwa nimempendea.
Okay, na kwa marapa?
Ah. Kwa marapa. Kwa marapa Octopizzo.
Oh, umesema ni msee wa Pizzo de.
Mimi ni msee wa Pizzo.
Okay, bas hata umefanya vizuri umefanya mzuri kutaja Pizzo. Octopizzo juzi anaitwa KRG. KRG amesema Octopizzo ni mnyama mdogo sana kwa industry na akamdisa akasema Octopizzo hakuna kitu anafanya kwa industry. Aliisha, ni wa kitambo, huyo ni msanii wa kitambo, ni mnyama mdogo kwa industry. So sijui maoni yako ni gani hapo?
Ah, unajua sasa KRG kenye na kwangu ubaya na yeye.
Eh?
KRG ana brag sana. Ni dau tu ako naye, ni kubrag.
So KRG wewe unaona anawezana na Octopizzo? Juu watu hata wanasema, watu kwa comments wanasema ukumbuke venye alifanyia Breeder. Unajua story yenye unajua venye alifanyia Breeder?
Ah.
Octo.
Ah, si nini alimtishia?
Hakumtishia.
Alimfanyia nini?
Alimtumia makarao akamtoa manguo. So alimtumia makarao, karao akatoa Breeder manguo na wakamfukuza.
Sio ni kumtishia.
Hata kuna ngoma Breeder alifanya akisema kuna rapa fulani aliniseti nikashikwa na polisi. Kuna kangoma hapo. Nafaa ufuatilie uende uone. So watu wanasema KRG pia Kita ameingia pabaya na inasemekana pia alisema jana nani Octopizzo alisema kitamramba. So sijui unaweza ona aje. Wewe kama fan wa Octopizzo.
Yeah. Ah, Octopizzo tu wako sawa. Labda unajua sasa mtu hawezi tumana mapolisi, Breeder atolewe tu manguo tu hivi hivi. Unaona? Breeder hawezi tolewa manguo hivi hivi. Lazima kuna kitu labda alifanya. Labda alimdiss.
Si alidis nani?
Kama alimdiss hiyo ni lazima atolewe tu nguo.
Nasema tu watolewe manguo.
Lazima tu atolewe nguo. Kama alimdiss lazima mtoe tu nguo.
Ya, na umeona hii issue ya wasanii, msanii anaimba vizuri, anakaa kwa industry yako poa, alafu inafika pahali unasikia amesota anataka kuchangishiwa.
Ah, hiyo sasa hapo sasa sielewi wasanii wako aje.
Sijui wewe unaona aje hapo? Wana nini wanafanya mbaya?
Unajua sasa kama msanii ako kwa industry na inafika mahali anachangishiwa,
Ehe.
hiyo ni kama amepotea yani.
Ati ni kama amepotea.
Ni kama amepotea, ame lost.
So inafika pahali wasanii wanachangishiwa, si Colonel Mustafa tuliona amechangishiwa.
Yeah.
Tuna mwingine anaitwangaje Director Tiger na wengine.
Amechangishiwa pia.
Wengi wanachangishiwa huko nje sasa hivi. Mamito pia tuliona amepost till number anasema achangiwe.
Hao ni maselebu wa Kenya. Maselebu wa Kenya wanakuanga hivyo.
So wewe unaona aje hapo? Wanafanya nini yenye wa nini?
Wachangishiwe. Wasanii wa Kenya wanafanyanga wachangishiwe, they don't focus with one thing. Hawezi focus na kitu moja. Kama mtu ni msanii, wacha focus tu na usanii peke yake. Acha hizo stories zingine. Focus na usanii. Unaona? Unapata mtu ni msanii tena ni comedian, tena sijui ati ni nini. Hiyo ni utoto.
Okay.
Hiyo ni utoto. Fanya kitu moja. Kama wewe ni msanii, fanya usanii. Kama wewe ni comedian, fanya comedy. Na utumie akili.
Okay. Okay, na uliona hii story ya KRG juzi? Unafuatilianga KRG?
Ah, si sana.
Okay, uliona hii story yake yenye mtoto aliletewa mtoto wa 19 years. Dem fulani alikuja ati anasema ni baba yake 19 years old. Alafu KRG akasema huyo kaa huyo ni mtoto, watoto wake wote wajitokeze Monday. So kukatokea hadi mzee ako 34 years anasema mimi ni mtoto wa KRG, na si wote tunajua KRG ako 32 years. Sijui maoni yako ni gani hapo?
Kwani KRG ni guka? Ama sijui KRG ni nini?
Ako 32 years lakini kuna mtoto alitoka hadi wa 34 years anasema ni mtoto wa KRG.
Kwani KRG kwanza kuna miaka ngapi?
Ako 32.
Na kuna mtoto wa 34.
So hapo sasa sijui
Hapa ama hapo ndio hatuelewi.
najua KRG ni milionea, watu wanasema watu wanataka kula pesa zake, sijui wengine wanasema ni ukweli, KRG alianza hii tabia mbaya kitambo.
KRG naye ni millionaire. Na ache kubrag. Unajua kuna vitu zingine. Ana brag mpaka na watu wa Tanzania. Anaambia wasanii wa Tanzania ati hakuna msanii Tanzania anamshinda kwa pesa. Hivyo ndio anasema.
Na si mimi naona na mimi naona si mimi naona ni ukweli.
Ati mpaka Diamond amshindi, Alikiba.
Unajua pesa ya Kenya ukienda huko na one bob inakuwa 40 shillings.
KRG ana private jet. Ana Lamborghini. Kama anataka kubrag anunue hizo vitu zote.
Lakini ako na si amenunua gari juzi juzi, amenunua gari inaitwa, kuna hii gari alinunua Lexus 570.
Hata kama amenunua Lexus 570.
Gari yenye Ruto anabebwa nayo.
Hiyo haina shida, lakini kenye KRG anafaa afanye ndiye aache kubrag, atafute fame. Akuwe famous Africa. Huwezi brag na unajulikana Kenya peke yake. Hiyo ni ujinga.
Okay.
Eh.
Sasa
Si uongo. KRG kama anataka kubrag ajulikane Afrika na majuu. Ndiye akikuja kubrag huku
Tumtambue.
acha kubrag Kenya peke yake. Hiyo naye ni kitu iko. Acha kubrag Kenya peke yake.
Okay. Na kuna hii story ya Sauti Sol wame break, wanasema kuna hii story wamekuwa kitrend sana, wana break up after around 18 years, 15 yeah, after 18 years wanaachana. Sijui maoni yako hapo ni gani? Wengine wanasema oh, jamaa ameoa ni kuoa ndio mabibi ndio wanafanya wanaachana.
Maoni yangu.
Wengine wanasema vijana ati Bien venye alisifiwa na Diamond yeye ni msanii mkali. So wanasema ati hiyo ninapea Bien kiburi. Sijui maoni yako ni gani hapo?
Kama unajua sasa ikifika limit yenye wasanii wanataka kuachana, kila mtu hapa amejitambua. Mi ni mngori. Unajua sasa watu wakiachana, niseme for example Wakadinali waachane, Scar aende huko, Domani aende huku. Unaona sasa? Kila mtu hapa amejitambua, kila mtu ni mnoma. Sasa kama wanataka kuachana, wacha waachane tu.
Acha waachane tu. Wewe uone kama mtamiss ile vibe yao ya kitambo.
Waachane. Ah, siwezi miss kitu hapo. Mimi nishasikiza mangoma zao wakiwa wote kwa crew.
Okay.
Sasa kama wanataka kuachana, wacha waachane tu.
Okay. So umesema Sauti Sol waachane tu, wewe una shida na
Waachane, Sauti Sol waachane.
Okay. So nataka uambie mafans wako kitu tukimalizia malizia.
Mafans wangu na drop kitu ingine December. So ngoma yenye zimetokea ni mbili, Cash Bash na Walk. Hizo tu.
Unajua kuna watu wamekuwa wakijiuliza na ngoma, unajua wasanii hawawezi fanya kazi moja, wana survive, lazima ukuwe na side hustle ndio usurvive kwa hii industry. Sijui umejipanga aje.
Hii ndo side hustle yangu sasa.
Ay, director, sijui kama utaview tuone.
Kama mandazi hapa.
View msee ni msa wa mandazi, wacha tuone. Ya, anapika mandazi hapa. So mse, kwa wale wasi wanataka mandazi, unaweza waambia wakupate wapi?
Wanipate Huruma huku chini Baghdad.
Oh, Huruma. Baghdad.
Huruma Baghdad.
Okay. So wale wasingoje wale wase wenye wako nini nitongaje? Wale wase wenye wako nyumbani ungependa kuambia, ungewaambia aje wale
Mabro ama
ya mabro na wale wasanii wenye wanaanza sasa?
wasanii wanaanza bana, wajikeep busy na mziki. Wajikeep busy na mziki.
Okay. So wasee wakupate wapi kwa mtandao?
YouTube, Instagram, Kaponye KE everywhere. Triple.
Okay.
Triple YouTube. Niko na majina mingi sana juu mimi ni rapper, unaona?
Okay. Okay, sasa guys pia si msisahau kutupata Facebook tunajiita Wazito TV 254, TikTok the same, nini kunaitwangaje, Instagram, Twitter the same. So see you next time guys man. Say alafu usisahau pia nyuma ya kamera director ni Vosti Neo. So see you next time.